Yes, mambo nane yanayosababisha uchi wa mwanamke kuwa mpana ama uchi wa mwanamke kutanuka. Uyamkini wanawake wengi wanakutana na hii changamoto kwamba wanajikuta wana uke mkubwa, kila mwanaume anashindwa kumfit, kila mwanaume anapwaya. Wapo wanawake mpaka wanakosa uhuru, wakipata mwanamume mwenye kibamia mnaita ama mwenye maumbile madogo, anajisikia aibu. Mwanaume akiingia ni kama yupo sebleni, kama yupo kwenye all. Na hii imekuwa imewaathiri wanawake wengi sana, mpaka wanawake wanafikia hatua kusema mimi nataka nini? Nataka mashine. Ile ni namna ya yeye kutopata aibu, kwa sababu anajua akikutana na mwanaume mwenye maumbile madogo na yeye kule kwake pametanuka, itakuwa ni aibu, ataonekana kama malaya. Kwa hiyo anaona bora nitafute tu mwanaume mwenye saizi kubwa, at least akiniingilia hatoniona mimi ni mpana. Sasa leo nitaenda kukuambia mambo nane yanayosababisha uke wa mwanamke kutanuka. Yapo yanayoweza kuepukika na yapo ambayo yapo kiasili tu. Kwa hiyo yakitokea usishangae ukadhani labda kwa sababu unafanya sana mapenzi ndio maana uke unatanuka. Karibu sana, naitwa Mwombeki Crispin, E ni Mbeki TV. Mambo nane yanayochangia kutanua uke wa mwanamke. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu ya Mbeki TV, naomba uchukue nafasi hii kuweza kusubscribe ili uweze kupata vipindi vyangu vingi, lakini pia usisahau kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo. Hii itakusaidia kila ninapoposti somo jipya, basi wewe uweze kuletea ujumbe kwamba Mbeki TV leo ameposti tena. Karibu sana. Sasa ukisikia uke wa mwanamke mpana, yule mwanamke ana uchi mkubwa, yule mwanamke, hizi ndio zinaweza kuwa sababu za uke wake kutanuka. Jambo la kwanza ni umri. Kadri mwanamke anapokuwa ama anavyokuwa, ndio misuli yake ya uke inavyoregea na kusababisha ama kupelekea uke kutanuka ama kuachia. Kule kuna misuli, kila umri unavyozidi kwenda ile misuli inapolegea, kwa maana uke nao unakuwa kama umelegea, unaachia njia kubwa. Kwa hiyo umri pia ni moja ya sababu ya uke kuwa mpana. Hapa nazungumza na wanawake wenye umri mkubwa, msijishangae kwa nini uke wenu labda umekuwa mpana. Umri unachangia. Sawa sawa, usijisikie vibaya kusema kwamba umeingiliwa sana, ujana wako umeutumia vibaya. Hapana, umri pia unachangia. Na wewe mwanaume unaedate na mwanamke mwenye umri mkubwa akawa na uke mpana, ukaanza kusema huyu mwanamke bwana, mbona uke mpana akatumika sana? Hapana, elewa kwamba umri pia unaweza ukawa sababu ya kumfanya uke wake uwe mpana. Japo wapo wanawake umri mkubwa na uke wao ukawa bado umetight. Sasa hii inategemea na maisha yake yamekulia katika mazingira gani, kwa sababu mazoezi pia yanasaidia kukaza misuli ya uke, uke ukaendelea kuwa umekaza hata pale utakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo vipo vyakula, mazoezi pia yanasaidia hata kama umri unapoenda kuwa mkubwa, basi ile